Basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Star TV, amani iwe na kila mmoja ambaye ameweza kuswitch na kuanza kuangalia Star TV muda huu. Na kama kawaida basi tuko katika program maalum ambayo tunajaribu kutofautisha kati ya dini na ufalme wa Yahweh Elohim au ufalme wa mbinguni. Na kama kawaida basi utakuwa nami Dr. Gunewe, balozi wa ufalme ambao ninawakilisha serikali ya mbinguni. Wote raia wa ufalme duniani ni mabalozi na mimi pia ni balozi. Kwa hiyo nikukaribishe sana katika programu hii. Naomba usitoke katika channel hii, tuendelee kuweza kujifunza maisha, elimu ambayo ni adimu sana kuipata, na kwa mara ya kwanza imeletwa karne ya 21 kwa ajili ya kuja kumleta mfalme Yesu mara ya pili. Bali njema ya ufalme itakuja kuhubiriwa sasa, ndio imeanza. Na leo basi tunaendeleza ni sehemu ya 26. Tunaendelea kuchambua utofauti kati ya dini au madhehebu na ufalme wa mbinguni. Sasa kabla hatujajikita basi kuweza kuchambua somo letu la leo kwa upana sana juu ya ufalme wa Yahweh Elohim, naomba niwakumbushe wakazi wa Moshi tarehe 21 mpaka 23 tutakuwa pamoja, tutakuwa na darasa la kimkakati, na kama ambaye yeyote atakayependa kujiunga katika darasa hili, maana yake ni wiki zimebaki wiki mbili, wiki hii na wiki moja ilo wiki tuseme wiki moja, ikipita wiki ijayo, wiki ile nyingine ndio tutakuwa Moshi kwa ajili ya darasa la kimkakati kwa ajili ya kujifunza namna ya kuchambua Biblia, kuchambua katiba ya ufalme, kwa maana kutoa kutafsiri kutoka lugha ya asili kuja kwenye lugha zetu, ili uweze kuona wapi pamekuwa na mapungufu. Tutakwenda mstari kwa mstari, hatua kwa hatua. Kwa hiyo naomba yeyote yule, tunahitaji watu 20 tu. Kwa hiyo wahi nafasi mapema, na unaweza basi ukapiga simu kwa namba ambazo nitazitaja huko mwishoni wa kipindi ili uweze kushiriki. Sasa lakini pia ningeomba raia wa ufalme wote au mabalozi wenzangu wengine wote au wafalme wenzangu, malkia pia duniani kote, ni nzuri yule ambaye amefikia level ya kuweza kujua kwa sehemu ufalme, basi ni nzuri ukawa unafundisha familia yako, mnakusanyika kwa ajili ya kujifunza kwenye familia, unakutana na marafiki, unatenga muda, mnajifunza habari za ufalme. Ufalme umelenga zaidi sana kujifunza na watu waweze kuudhilisha duniani, sio taasisi, kutengeneza taasisi, hapana. Watu wanajifunza kama darasa la kawaida, alafu wanakwenda wanadhilisha. Kwa hiyo tunaweza tukaanza kwa hatua kama hiyo kwenye familia, marafiki, mnaweza mkatenga muda wenu wote mkaendelea mkafundishana yule ambaye anaonekana ana ufahamu. Lakini kubwa zaidi sana watu wajue kwamba ufalme tayari umekwisha upo, unatenda kazi, ulikwisha rejeshwa miaka 2000 iliyopita na Mfalme Yesu. Kwa hiyo ameturejeshea kwa ajili ya kuweza kurudi katika kuitawala dunia kama koloni letu la kisheria ya halali, sisi watoto wa Yahweh Elohim. Na leo nakwenda kufundisha kitu cha tofauti kidogo. Labda kabla hatujaanza kwenye hiki tulichokusudia leo, naomba tu niwaagize wale ambao mtakuwa mnaendesha madarasa ya kifamilia, marafiki, mtakuwa mnakutana kwa ajili ya kuweza kujifunza popote pale. Mnapotokea kwamba mmekwama, mnaweza mkamtafuta balozi mwingine yoyote kwa ajili ya ufafanuzi, au unaweza kunipigia pia hata mimi, ili lengo watu wajifunze. Hii sio taasisi, wajifunze kwa maana ya darasa, na watu wasiwe wameshikiliwa. Sisi wote ni wafalme. Kwa hiyo wape wenzako maarifa, jifunzeni pamoja, alafu mnaingia duniani kwa ajili ya kudhilisha maisha. Maana kwenye ufalme hakuna kushikana masikio kama washirika au hapana. Sisi wote ni watawala, wote wafalme. Kwa hilo ni muhimu sana kuelewa. Lakini pia najua msipate shida juu ya changamoto za watu ambao ni watu wa dini au madhehebu ambao wanaweza wakawapa challenge. Iko hivi, watu wa dini wana kaida moja, wakiona mtu fulani ana maarifa ambayo yako juu zaidi ya yeye, huwa wanakuwa na wivu. Ndio wanaweza kukwambia unapotosha. Sio kwamba unapotosha, ila hiyo ni mbinu ya kipropaganda inaitwa appeal to a bad name. Yani wanakupa jina ili kukuwekea shaka, lakini kimsingi ni kwamba wao tayari funguo za maarifa wamekwisha zitupa, kwa sababu mtu akiwa kwenye dini na madhehebu anakuwa automatically amefunga funguo ya maarifa, kwa sababu yeye anachokiamini ni kile kile. Hata kikija kitu sahihi ambacho ni kipya, yeye hataki, kwa sababu yeye anaamini kile kile. Ndio maana wote utakuta funguo za maarifa zimetupwa Na ndio maana hawa si wa kuwasikiliza. Endeleeni kujifunza, endeleeni kusonga mbele, kwa sababu ufalme utasambaa dunia kote. Ni power kubwa sana. Watakuja kuona kwa ushuhuda kwamba hiki ndio kitu chenyewe kilichokusudiwa tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Sasa leo naomba tuendeleze juu ya watu wengi sana wamenipigia simu wanauliza hivi, dokta, wengi sana, zaidi ya watu tangia nimeanza kufundisha zaidi ya watu milioni 1 una kill message kwamba dokta, tunataka tujiunge na ufalme. Sasa naomba tu nifafanue leo ili waelewe kwamba ufalme ni kitu gani. Inawezekana sijaweka wazi zaidi. Lazima niwaambie kwamba ufalme sio dini au kikundi. Ufalme ni nchi. Yaani kama vile ambavyo usivyoweza kusema ngoja mtu aliye nchi ya Tanzania, la si raia wa Tanzania, hawezi kusema ngoja nijiunge na Tanzania. Yaani kama mimi nawe ambavyo hatuwezi kusema ngoja tujiunge na Marekani. Ni kitu kisichowezekana, kwa sababu swala la kuwa ndani ya nchi ni mchakato wa kisheria. Na ndivyo ilivyo katika ufalme. Ufalme ni nchi, huwezi kujiunga kama vile dini. Ufalme ni kitu cha kuzaliwa, ni kitu ambacho unaishi ndani ya nchi. Ni kuelewa tu protokali pamoja na miongozo ya kisheria namna ya kuingia katika hiyo nchi. Sasa naomba nifafanue ili uweze kuelewa ufalme kwa upana sana na uweze kuelewa ufalme ni nini. Kwanza lazima ujue aina za serikali. Lazima ujue aina za serikali duniani. Ili kuchambua serikali, kwa wale ambao mmesoma political science, wale ambao mmesoma kidogo civics, nafikiri mtaelewa hili, na wale pia ambao mmesoma sheria mtaelewa hiki kitu kwamba tuna makundi matatu ya serikali. Sio aina tatu, makundi matatu. Serikali zimegawanyika katika makundi matatu. Tuna kundi la kwanza ni serikali inayoongozwa na mtu mmoja, inaitwa autocratic government au autocracia. Serikali inaongozwa na mtu mmoja. Lakini kundi la pili ni serikali inayoongozwa na watu wengi, inaitwa democratic government au democracy. Lakini kundi la tatu ni serikali inayoongozwa na kikundi cha watu wachache, inaitwa oligarchy. Kwa hiyo haya ndio makundi makuu matatu ya serikali. Serikali inaongozwa na mtu mmoja inaitwa autocratic government au autocracia. Na kundi la pili ni serikali inaongozwa na watu wengi inaitwa democratic government. Na kundi la tatu au serikali ya kidemokrasia, kundi la tatu ni serikali ya oligarchy. Kwa hiyo ni kundi linaloongozwa na serikali ya oligarchia. Kwa hiyo watu wachache wanaongoza serikali. Sasa katika hayo makundi matatu ndani mwake kuna aina, kuna makundi, kuna aina nyingine. Kwa mfano ukiangalia kundi la kwanza, serikali inaongozwa na mtu mmoja, imegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni monarchy, ambayo ndio serikali ya kifalme, monarchical government. Hii ni serikali inaongozwa na mtu mmoja au inaongozwa na familia au koo ya kifalme, inaitwa monarchical dynasty. Kwa hiyo inaongoza nchi na nchi ndio mali yake, na hawa ndio wanaoridhiwa katika nchi kuongoza. Lakini aina ya pili katika hiyo serikali inaongozwa na mtu mmoja inaitwa dictatorship au ni serikali ya kiimla. Kwa unaweza kuona zote hizi ziko sehemu mbili, lakini ziko katika serikali inaitwa autocratic government. Kwa hiyo nchi zote za kifalme zipo katika kundi la kwanza inaitwa serikali inaongozwa na mtu mmoja, autocratic government. Katika makundi yale mawili, dictatorship pamoja na monarchy. Kwa hiyo wenyewe ufalme unaongozwa na monarchy. Unaposikia monarchy, monarchical government ndio serikali ya kifalme. Kwa hiyo ukija sasa kwenye ufalme wa mbinguni, unaposikia neno ufalme ujue ndio serikali ya monarchy ya kifalme ambayo yenyewe ndio ipo katika kundi la kwanza. Katika kundi la kwanza serikali inaongozwa na mtu mmoja inaitwa autocratic government. Umeona? Kwa hiyo ipo kwenye monarchy. Lakini kwenye demokrasia yenyewe nao pia imegawanyika makundi mawili, kuna representative government, representative democracy, lakini pia kuna direct democracy. Kwa mfano Tanzania sisi tuna representative democracy. Tunateua wabunge, madiwani wanakwenda kutuwakilisha. Hatuna ile direct democracy. Umeona? Kwa hiyo na kundi la tatu ni oligarchy. Oligarchy imegawanyika nao makundi mengi, ikiwepo aristocracy, ni kikundi cha wasomi, watu wachache wenye maisha ndio wanatawala viko. Kwa hiyo hivyo, lakini msingi hasa wa leo tunajifunza kundi la kwanza, serikali inaongozwa na mtu mmoja au kikundi, au familia au ukoo wa kifalme au tunaita royal dynasty. Kwa hiyo sisi ndo tunajikita leo kwenye serikali inaongozwa na mtu mmoja, autocratic government. Sasa lazima tufahamu kwamba ufalme wa mbinguni au ufalme wa Yahweh Elohim wenyewe ni serikali inayoongozwa, ni serikali ya kimonarchy, na yenyewe katika monarchy nao pia zimegawanyika makundi mawili, kuna absolute monarchy na constitutional monarchy. Sasa ufalme wa mbinguni wenyewe unaongozwa na absolute monarchy. Kuna absolute monarchy, yani ni mfalme kabisa, anatoa matakwa yote, yeye ndo anaamua kila kitu. Kwa hiyo hilo ni muhimu kuelewa. Na pia ufalme wa mbinguni una katiba kabisa, unaita monarchical constitution, katiba ya nchi ambayo ndio wengi wanaita kama Biblia. Hichi ni kitabu cha sheria, any mother law of the land is called constitution. Ndio maana nimekuwa nikichallenge kwamba hii sio Biblia, hii ni katiba ya nchi. Watu wa dini ndio wameichezea chezea, ndio maana imekuwa kitu, lakini hii ni katiba ya nchi ya kifalme, hii is monarchical constitution. Kwa hiyo unaposema ufalme, tunamaanisha ufalme ni serikali ya kiautocracy, autocratic government, ipo katika kundi, ipo katika aina ya kimonarchy, monarchical government, na katika monarchical government imegawanyika katika kundi moja linaloitwa absolute monarchy, yani monarch kabisa, completely halisi, na ina katiba ya nchi kabisa. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni ni serikali, sio kikundi. Ndio maana hilo ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo tunaposema habari ya ufalme wa Yahweh Elohim au ufalme wa mbinguni ni serikali, tunasema ni himaya ya kiutawala inayoongozwa na mfumo wa kiserikali ambapo aidha mtawala mmoja au kabila au familia fulani, royal dynasty, ndiye mtawala wa kudumu, kwa sababu nchi ile kisheria ni ya kwao wao. Kwa hiyo tunaposema ufalme, ufalme ni nchi, ni serikali. Na ndio maana hata neno hili ufalme ni kwa sababu tu ya neno Kiswahili, lakini wenzetu Waingereza wana neno zuri kingdom, lina maana limegawanyika katika maneno mawili, king na dominion au king domain. King maana yake ni ruler mtawala wa kisiasa, ambaye ndio monarchy yenyewe. Alafu dominion, domain, kingdom ina maneno mawili, ni king pamoja na dominate, yani mfalme anatawala au king in the dominion, mfalme katika himaya ya kiserikali kabisa. Na pia hata wenzetu wa Ibrania wana neno zuri linaitwa Malkut. Wao kingdom, ufalme unaitwa Malkut, inatokana na jina la mtawala wa hiyo nchi anaitwa Melek. Melek. Kwa hiyo unaweza kuona hata pia Wagreek nao wana jina zuri na wanaita Basileia, inatokana na, au Vasleia, inatokana na neno mtawala wa nchi anaitwa Vasilius. Kwa unaweza kuona hizi ni himaya za kisheria. Ufalme, ukisikia neno ufalme ni himaya ya kiserikali, sio kikundi cha watu, hapana. Na nitakuelezea mbeleni hapo himaya ya kiserikali ni nini. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana kuelewa. Sasa ufalme ni nchi au himaya ya kiserikali inayotawaliwa na mfalme au familia ya kifalme, royal dynasty. Sasa ufalme wa mbinguni ni nchi kwa sababu gani? Neno nchi kwa tafsiri halisi ni eneo la ardhi linalotengeneza eneo la uhuru wa kisiasa likiwa na serikali yake. Nchi lazima iwe na real estate. Kwa hiyo unaposema nchi, nchi lazima kuwepo ni eneo la ardhi linalotengeneza eneo la uhuru wa kisiasa. Maanake nchi inakuwa inajitegemea, independent, na ina ardhi kabisa, ina real estate. Ndio maana ili iweze kuitwa ufalme, ili uweze kuitwa ufalme lazima uwe na real estate, maanake ardhi. Kama hakuna real estate, huo sio ufalme. Maana hiyo sio nchi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa. Ndio maana serikali ya mbinguni wao wana real estate. Ndio maana ukisoma ile Mwanzo 1:1 inasema Kiebrania Bereshit bara Elohim het hashomayim vet haaretz. Anasema huko mwanzo kwenye msingi, wenye nguvu wa watawala Elohim, wenye nguvu watawala wanasema waliumba pasipokuwa na kitu. Bara, waliumba mbingu nchi ya kwanza, wakaumba na dunia nchi ya pili. Zote hizi ni real estate, ni nchi zao. Kwa hiyo unaweza kuona huu ufalme. Kwa hiyo hata hii dunia unaona yote hii nchi sijui za Marekani, Tanzania, sijui Kenya, hivi ni vinchi vimejipachika pachika. Of course baadaye ufalme utakuja kurejeshwa Na hakutakuwa tena na nchi kama hizi. Zimejipachika pachika, nyingine zilitengenezwa baada ya Berlin Conference, nyingine zilianza the kingdom, baadaye vikabadilisha, watu wakajitengenezea territory ndani ya nchi moja kubwa ya dunia, wakatengeneza vinchi kwa sababu ya hakuna real estate nyingine. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona hii lote dunia hili ni mali, ni real estate ya serikali ya mbinguni, wao ndio wameliumba ili. Kwa unaweza kuona ufalme ni nchi. Kwa tunaposema ufalme wa mbinguni au ufalme wa Yahweh tunamaanisha ni real estate, nchi ya dunia yote. Kwa hiyo sio swala la kujiunga kwenye kikundi, ni maisha katika dunia hii, sio kwenye vikundi vya kidini na madhehebu. Kwa hiyo unaweza kuona kitu kama hiki. Lakini pia ufalme wa mbinguni ni taifa. Sasa taifa ni nini? Kwa wale ambao mmesoma political science, mmesoma sheria na wale ambao mmesoma civics, nafahamu kwamba taifa ni kundi kubwa la watu walio katika himaya moja ambao wakiwa na tamaduni moja, asili moja, urithi mmoja, mtazamo mmoja, ideology moja tunamaanisha, na historia moja, the same history na the same culture. Culture ni total ways of life, maisha yote, lugha, nini. Kwa hiyo unaweza kuona taifa ni ndio tafsiri yake. Na ufalme wa mbinguni na ufalme wa Yahweh ni taifa. Ndio maana Petro alikuwa anazungumza kitu kizuri katika waraka kwa kwanza ile 2:9 hadi 11, anasema lakini ninyi ni taifa lililochaguliwa, ufalme wa makuhani. Maana yake ni ufalme huu ufalme wenyewe raia wake wote ni makuhani, wote ni wafalme wanaomwakilisha mfalme asiyeonekana. Anasema taifa takatifu la Elohim. Unaweza kuona, unaona taifa takatifu, the holy nation. Kwa hiyo ili ufalme ni taifa pia. Mlioitiwa ili kutangaza sifa zake yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Anasema mwanzo ninyi mlikuwa si taifa, lakini sasa ninyi ni taifa la Elohim. Mwanzo mlikuwa hampata rehema. Kwa unaanza mwanzo tulikuwa hatuko taifa kwa sababu Adamu aliupoteza ufalme. Walipopoteza ufalme maana yake ni kwamba tukapoteza ile nation yetu, tukapoteza ile the same history culture yetu, tukapoteza historia yetu, kwa tumepoteza ule utaifa. Lakini mfalme Yesu alipokuja akaturudishia tena ile identity ya kitaifa, maana yake tumerudi tena kama vile tulivyokuwa kwa asili huko mwanzo. Kwa ufalme wa mbinguni ni taifa. Kwa unaposema kujiunga, hauwezi kujiunga na taifa. Taifa huwa hatujiungi. Taifa unazaliwa, unakuwa na historia humo ndani ya taifa hilo. Kwa hiyo ni muhimu sana. Lakini pia ufalme ni serikali kama nilivyosema. Ufalme wa mbinguni ni serikali. Na mbinguni wao wenye nguvu watatu wana serikali. Na ukisoma Isaya 9:6 hadi 7 amefafanua. Biblia zetu hizi za Kiswahili zina mapungufu makubwa sana. Angalau hapa New American Standard Bible na sisi kwenye Toleo la Ufalme tumeweka vizuri. Hapa kwenye Isaya 9:6 hadi 7 anasema hivi, for a child will be born. Anasema mtoto atazaliwa kwetu. Anasema a son will be given, na mtoto wa kiume tutapewa mtoto wa kiume. Anasema and the government will rest on his shoulders. Anasema na serikali itakuwa mabegani mwake. Wametumia neno government, unaweza kuona. Kwa mfalme Yesu anakuja duniani na government, kwa sababu sisi duniani tulipoteza, what we lost is government. Sisi hatukupoteza mbingu wala hatukupoteza chochote, tulipoteza government. Yani power, ile system to govern state tulipoteza duniani. Kwa hiyo mfalme Yesu anakuja, anapokuja duniani, alipokuja kama mtoto na kuja kufa msalabani kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya kuturejeshea ufalme, amekuja pia na government, anakuja kutuletea tena serikali tuliyoipoteza. Ndio maana anasema hivi, there will be no end to the increase of his government. Unaweza kuona, yani hakutakuwa na mwisho kuongezeka kwa serikali yake, government, mika government. Kwa hiyo unaweza kuona katika toleo la ufalme hapa inasema vizuri, Isaya 9:6 hadi 7 anasema kwa maana kwa ajili yetu mtoto atazaliwa, tutapewa mtoto wa kiume. Mtoto huyu mabegani mwake amebeba ile serikali, the government. Anasema naye ataitwa mshauri wa ajabu, Elohim mwenye muweza, Baba wa milele, mfalme wa amani. Anasema kupanuka kwa serikali yake au kuongezeka kwa amani hakutakuwa na mwisho. Atatawala katika kiti cha kifalme cha Daudi na juu ya ufalme wake, akiuimarisha na kutegemeza ufalme huo kwa haki, justice, na kwa haki inaitwa righteousness. Tangu wakati huo na hata milele, shauku ya Yahweh wa majeshi ndiyo itakayotimiza. Unaweza kuona. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni ni government. Kuna na government, serikali nini? Serikali ni mfumo unaoweza kutawala nchi. Is the system that governs state. Kwa ndio maana hata mbingu nayo wana mfumo wao wa kiserikali wanao govern earth. Na ndio maana ni nzuri sana kuelewa hii.
Ndio maana watu lazima wafahamu kwamba shetani kwa sasa hivi sio mfalme, kwa sababu shetani sio mfalme, hana real estate, hana ardhi. Msidanganyike, shetani hana real estate. Shetani hana real estate, ndio maana anahangaika kwa wanadamu kupenya penya duniani, kwa sababu yeye hana ardhi. Hana ardhi ya kukaa kama mtawala, kwa sababu yeye hana real estate. Tuna real estate ziko mbili. Kuna mbingu real estate ya kwanza na dunia real estate. Nje ya hizi hakuna kingine. Ndio maana shetani hana pa kwenda, hana real estate, kwa sababu yeye hajaumbwa kutawala. Yeye ni nyapara tu, yeye ni mfanyakazi wa baba yetu, ni muasi tu, ni mtu ambaye ameasi, ni waasi ambao waliamua kwenda msituni. Kwa hiyo hawana real estate, ndio maana wanahangaika duniani kuwasumbua wanadamu kwa ajili ya kutafuta hii real estate, lakini wao wana sisi, hii ni ya kwetu kabisa kisheria. Kwa hiyo shetani sio mfalme, msidanganyike, shetani sio mfalme. Na ndio maana alipompindua Adam, alitaka kupindua kule real estate ya mbinguni, akapigwa na kina Mikael, akashushwa huku chini. Huku nako akaja akataka kupindua real estate ya dunia ambayo ni koloni la mbinguni, kumpindua Adamu, na kweli alifanikiwa. Baada ya kufanikiwa ndio akawa sasa mtawala ambaye ametumia sio real estate yake kiasili, yeye amefanya coup d'etat, amefanya mapinduzi ya kiserikali ya dunia. Kwa alipopindua kweli akaanza kuwa mfalme, akaanza kuitawala dunia miaka yote, kwa sababu amepindua Adamu kisheria. Kwa hiyo Baba mbinguni ilibidi arudishe koloni hili kisheria, na ndio maana ikabidi aje kulipa gharama ya kosa la waini ili kurudisha hii kufanya soteria au Yeshua ya dunia ili arejeshe tena. Na kweli alipolipa ile gharama, shetani sasa akapinduliwa, manake mpaka leo ana real estate. Yes, shetani sio mfalme. Hiki ni kikundi, shetani na mapepo ni kikundi cha waasi waliojificha msituni. Wakipata nafasi wanakuja wanashambulia dunia, alafu wana. Kwa ndio maana sisi raia ufalme tumeingia sasa, ndio tuna power ya kutoa, kwa sababu sisi ndio wenye authority ya mamlaka ya kuweza kuwadhibiti hawa watu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa. Sasa kuna watu wanadanganyika, wanafikiria. Kuna rafiki yangu pia mmoja alinipiga simu, yeye ni mganga mkubwa sana kule Morogoro, akaniambia sasa dokta, kuna sehemu ambayo tumeandaliwa, shetani kuna sehemu ameandaliwa kwa ajili ya ametakaswa kwa ajili ya kupelekwa, kuna sayari kaandaliwa. Nataka nikwambie huo ni uongo. Shetani ni muongo na baba huo. Na wote pia mnaopelekwa sehemu fulani mnaambiwa kabisa kwamba tumewapeleka kuna miji, shetani kuna sehemu huko kuzimu, si kuna mapepo, mashetani wana miji, mnadanganywa. Hakuna shetani ambaye ana mji. Shetani hana real estate, usidanganyike. Shetani kwanza hana creative power, hajapewa nguvu ya kuumba, ya kutengeneza. Baba yetu wa mbinguni na sisi watoto ndio tuna hii power ya kufanya vitu vitokee. Shetani na mapepo wake pamoja na malaika hawana uwezo wa kuumba. Ndio maana hakuna sehemu malaika anaumba, kwa sababu wao ni wameumbwa kwa nje kwa ajili ya kufanya kazi maalum za kiutendaji kama vile vita. Kwa mfano Mikaeli ni expert kwenye vita. Mikaeli ana uwezo wa kuisambaratisha dunia ndani ya sekunde tu, lakini hana expert ya kuiumba dunia, hana expert hata ya kujenga nyumba, kwa sababu yeye amedesigniwa kwa ajili ya kazi maalum. Gabriel amedesigniwa kwa ajili ya kupeleka message, yuko expert katika hilo eneo. Kwa hiyo unaweza kuona ndio hivyo. Na wale mabodyguard wanne wako expert kwa ajili ya kuona nzi. Kwa hiyo wao wamedesigniwa kwa ajili ya kufanya kazi maalum, lakini sio kazi ile za kuumba. Na ndio maana usidanganyike kwamba unapelekwa eti kuna majengo. Wanachofanya wanawadanganya nyinyi wachawi na nyinyi wote wenye vikundi ambao mnapelekwa kwenye ulimwengu fulani, mnadanganywa. Mnachodanganywa, mapepo yale yanawachukua, hayawapeleki kwenye miji yao, yanawapaisha juu, alafu yanakuja yanawapeleka kwenye mji wa dunia hii. Yanaweza kuwapeleka Dubai, kwa sababu nyinyi hamjawahi kufika Dubai, na kwa sababu ukipelekwa kwa kipepo unakuwa unaona majengo, unasema kuna majengo marefu, kuna viwanda. Unapelekwa either China au unapelekwa Dubai, lakini kwa sababu kwenye ulimwengu wa kipepo na kule kuna watu wa giza pia, mnaona kama vile kuna dunia nyingine au kuna sayari nyingine. Sio kweli, hakuna. Ndio maana wengi unasikia, mtu mmoja nilimsikia eti kapelekwa mbinguni, kaona majengo marefu, kafanya mkataba. Huyu kapelekwa na mapepo kwenye miji ya dunia hii. Yaani unaweza ukapelekwa kipepo kabisa, ukaenda ukapelekwa either United States of America, na kule utakutana na vikundi vingine vya China, ukaona majengo marefu ukasema mbinguni. Sio kweli. Mbinguni sio vile unavyofikiria brother, kwa sababu yani sio vile unavyofikiria. Alafu mbinguni huwezi kuenda kule ukafanya mkataba. Mkataba upi unaofanya mbinguni? Hakuna kitu kama hiko. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni lazima watu waelewe vitu kama hivi. Shetani ni muongo, na nyinyi ambao mmedanganywa muelewe kabisa, mpelekwe.
Yaani wanachofanya anakupeleka, anakupaa, yale mapepo yanakupaisha angani usiku kwenye ulimwengu wa kiroho, yanakupaisha juu, alafu kipaa juu yanaenda mbele hivi, yanaenda upande mwingine wa dunia, aidha kama ni USA au China au Dubai au popote pale, kwa sababu dunia ni duara. Kwa hiyo wanashuka, unaona kabisa tunashuka kwenye hiyo sayari, au unashuka kule kuzimu, kumbe sio kweli. Unapelekwa tu kwenye maeneo ya viwanda ambayo ni dunia hii, kwa sababu watu wenye uwezo waliopewa uwezo wa kuumba, wa kufanya vitu vitokee, ni wanadamu peke yao ndio expert, kwa sababu hii ni jamii ya baba yao mbinguni. Baba mbinguni na watoto wa duniani, wanadamu ndio wamepewa power ya kucreate, kwa sababu sisi wanadamu watoto wa tumeumbwa kutokea ndani. Sisi ni damu, sisi ni familia ya kifalme ya mbinguni, lakini malaika ni wafanyakazi tu. Na ndio maana mimi Mikaeli ananihudumia, mimi Mikaeli anapiga saluti kwangu, kwa sababu mimi ni mtoto, ni royal dynasty, natokea kwenye familia ya mfalme, kwa sababu yeye ni mtumishi wa baba yangu wa mbinguni. Maanake akija kwa mtoto lazima asaluti, anihudumie. Na ndio maana jeshi la malaika watakatifu wao ni wafanyakazi wa Baba, wanakuja kwa ajili ya kutuhudumia. Kwa hiyo wale hawana uwezo wa kutengeneza chochote. Sisi wanadamu ndio tumeumbwa kutengeneza hiko. Kwa hiyo ninaomba sana hili tulielewe kwamba shetani hana real estate. Ukipelekwa sehemu fulani ukasema kabisa, ukakuta majengo, ukasema hii sayari sio shetani, kuna mandege, unadanganyika. Shetani hana real estate, hana uwezo. Hata ndio maana angekuwa na uwezo angeenda hata sayari ya Mars huko akaitengeneza, lakini hawezi. Shetani hata kuumba mdoli hawezi. Anawatumia wanadamu wenyewe, kwa sababu wanadamu wana mbinu ya kucreate, anawadanganya, anawatumia wao wenyewe kucreate vitu. Na ndio maana hata vikundi hivi vya kisiri, ukisikia vikundi sio Freemason, sio Illuminati, hivi sio kwamba vina hela. Hawa wenyewe ni wapigaji, wanatumia uwezo wa watu maarufu wenye vipawa ili kuwaingizia pesa. Ndio maana huwezi kwenda kule ukiwa huna kipawa. Wanaangalia nani, Dr. Guneo ana uwezo mkubwa, huyu ni mwanamuziki anaweza kutuingizia pesa, ndio wanamchukua. Sio kwamba wanamchukua kumpa pesa, hapana, wanamchukua ili awaingizie. Kwa hiyo wanampa connection, kwa sababu wanachukua kama business. Ndio maana kule hawakuchukui mtu hohehahe. Wanaochukua mtu hohehahe ni watu kama vile wachawi, kwa sababu wao wanajua kabisa kwamba mapepo yanakutumikisha kwa ajili ya kufanya kazi zao. Na ndio maana huwezi kuona mapepo yakafanya maendeleo. Pepo likimwingia mtu, mtu huyo anakuwa kama zuzu. Sasa pepo likimwingia mtu anakuwa zuzu. Pepo linaweza likatengeneza likafanya kuwa smart, uingize hela. Na ndio maana unaona wachawi waliopiwa wale hawanaga maisha, ni maskini wa kutupwa, kwa sababu hawana mapeshetani, hayana power ya kukupa maisha, hayana power ya kukupa maisha. Usidanganyike, hawa hawana real estate, hawana creative power, creativity power, ile power ya kufanya baraa na power ya kufanya asa, hawana. Ni wanadamu sisi, mwanadamu ndio anaweza. Ukimchukua pepo yoyote ukamwambia jenga nyumba, hawezi. Hata kupanga tofali hawezi. Ni mwanadamu mwenye huo uwezo. Wanadamu wana uwezo mkubwa wa kutengeneza injini za vitu mbalimbali. Ukimchukua hata malaika wa mbinguni, yani ukamchukua ambaye yuko expert kwenye eneo fulani, afu ukamwambia jenga nyumba, hawezi, kwa sababu ye anafanya kulingana na kila alichodesigniwa kufanya kwa nje. Na wao hawajadesigniwa kuwa creative, wao wamedesigniwa kuwa wafanyakazi wa kufanya vitu mbalimbali, either katika kupeleka message, either katika kufanya ulinzi, either katika kufanya bodyguard, either katika yani wao kazi yao ni kufanya zile shughuli za kijeshi za ulinzi na mambo mengine. Hilo ni muhimu sana kuelewa. Naomba tufahamu shetani ana real estate, usije ukadanganyika. Shetani ana ardhi. Angekuwa ana ardhi asingekuwa anahangaika kusumbua wanadamu duniani, mapepo yasingepata shida duniani kuanza kupenya kutawala dunia, kwa sababu hayana real estate. Hilo ni muhimu sana. Sasa kuna kitu nataka nikifafanue. Kuna hoja kuhusu juu ya katika ufalme huu wa Baba yetu wa mbinguni. Kuna watu wanasema, unajua mbinguni kuna kiti kimoja. Sasa kuna kiti kimoja, kwa hiyo Mungu ni mmoja kwa sababu kuna kiti kimoja. Sasa naomba niwasaidie watu hawa, watu wa dini na madhehebu. Ndio maana wengi wanachanganyikiwa. Nimesikia kuna mzee wa upako alizungumza kwamba kuna kiti kimoja au kuna, ndio maana mbinguni kuna Mungu mmoja tu, na akashabikiwa kuna manabii wengine mmoja akamsupport. Sasa kumbuka hawa watu sio wanasheria. Hawa watu kwanza hawajui political science. Mambo, huu ni ufalme. Ufalme lazima uwe mwanasheria katika nchi za kifalme, uelewe mfumo wa system za government zinavyofanya kazi, uelewe maanake kukiwa na kiti kimoja kinamaanisha nini. Sasa hawa ni watu ambao wamekuwa tu wamezungumza zungumza vitu vya Yesu, wakawa na washirika, wakawa na kundi la watu, kwa sababu ufalme ulikuwa hujafika. Sasa watu wanakimbilia huko, lakini hawako expert na kujua mfumo wa kiserikali unavyofanya kazi.
Na ikiwezekana hata civics yenyewe hawajisoma. Kwa sababu iko hivi, ukisoma katika Ufunuo 4:2-5 inasema, ghafla nilikuwa katika roho, hapa mbele yangu kulikuwa hapo kiti cha kifalme mbinguni kikiwa kimekaliwa na mtu mmoja. Yeye aliyekuwa amekikalia alikuwa anaonekana kama madini ya jasper na sardius kwa muonekano. Kukizunguka kile kiti cha kifalme palikuwa na upinde wa mvua. Na ukija mbele hapa anasema hivi 5, kwenye kile kiti cha kifalme palikuwa panatoka miali ya umeme na radi na sauti, voices, na sauti zenye mwangu. Sasa unaweza kuona kwamba kuna kiti kimoja alafu kimekaliwa na umbo. Mzee wa mbinguni anaga umbo, lakini huyu Yohana aliona kitu kama umbo kinafanana na madini ya jasper na sardius, ni madini mekundu. Sasa jiulize, Yahweh Elohim yeye ndo amekaa kwenye umbo lile, ndo eneo yuko pale, yeye ambaye yuko kila mahali, afu amekaa leo kwenye kiti anaonekana hivi physically. Hiyo sio kweli. Ni lazima muelewe kwamba hapa hakumaanisha kwamba Yahweh Elohim ndio yuko pale. Wameweka kiti pamoja na wameweka na kitu ambacho kinawakilisha kama symbol of government kwenye nchi zote za duniani, iwe za kidemokrasia, iwe nchi ya kifalme. Unapoona kuna kiti kimoja, ujue kabisa hiyo ni symbol of one government. Kiti hakiwakilishi watu watawala, kiti kinawakilisha government. Ukiona kwenye nchi kuna viti viwili, ujue kabisa kuna serikali mbili, kama vile ambavyo unaona Tanzania kuna kiti cha kuna Tanzania Zanzibar kuna kiti cha mfalme, kuna kiti cha rais, na Tanzania bara kuna kiti cha rais. Maanake ukiona viti viwili, maanake hizi ni serikali mbili. Kuna serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Unaweza kuona kwa sababu kuna viti viwili. Kwa hivi viti haviwakilishi Mama Samia pamoja na Mheshimiwa Rais Hussein. Hivi vinawakilisha serikali. Kiti kimoja kinawakilisha government, akiwakilishi watawala. Lazima muelewe, ni political science, muelewe. Kwa hiyo unapoona wafalme wanaweza kuwa watatu, wakiweka viti vitatu, maanake ni kwamba kuna serikali ngapi? Tatu. Maanake katika serikali tatu, maanake hapo hawatafanya kazi pamoja. Maanake huyu atakuwa na miongozo yake, na serikali maanake ni system to govern a state. Maanake huyu atakuwa na mfumo wake wa kuendesha nchi, huyu atakuwa na mfumo wake wa kuendesha nchi, huyu atakuwa na mfumo wake wa kuendesha, kwa sababu kuna viti vitatu. Ila kukiwa na kiti kimoja alafu wafalme wakiwa watatu, maanake hawa wafalme wanaendesha nchi yao kwa serikali hii moja, maanake wana system moja ya kuendesha nchi. Na ndio maana Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wako watatu, lakini wao wameamua kuwa na kiti kimoja, maanake wana system moja ya kuendesha nchi. Na ifahamike kwamba Mfalme Roho Mtakatifu yuko kila mahali, ndio maana anakaa ndani yangu, anakaa kwa huyu, anakaa kwa huyu. Bwana Yesu yuko kila mahali. Mfalme wa nani? Ndio maana Bwana Yesu akasema, tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa nyakati. Baba wa mbinguni yuko kila mahali. Sasa usije ukafananisha na ubinadamu wako ambao unaweza kukalia kwenye kiti kama mimi kwenye makalio mawili unakaa kiti na ukafikiri naye Roho Mtakatifu afu na Bwana Yesu nao wana makalio kama sisi wanaweka kwenye kiti. Hiyo ni upotefu. Huyu Roho Mtakatifu hawezi kuenea kwenye kiti akakaa kama kiti mtawala. Hao wako wamejaa dunia, wamejaza kila kona. Ndio maana nasema mbingu ni kiti chake cha kifalme, dunia ni mahali pa kuwekea miguu. Sasa unaona mbingu nzima ni kiti chake cha kifalme. Kwa hiyo lazima uelewe hiki kiti kimoja ni symbol of governmental power au administrative government power, sio akiwakilishi wafalme. Kwa hiyo sio kwamba eti kwa sababu mbinguni kuna kiti kimoja eti mtawala mmoja. Huo ni utoto. Ndio maana watu wa dini wana confuse watu wanadamu, hawaelewi hii ni serikali. Kwa hiyo haitafsiri kwa mtazamo wa kidini. Ukiona kiti kimoja, maanake serikali hii, kiti kimoja kinawakilisha serikali, hakiwakilishi mtawala. Kwa hiyo ndio maana mbinguni kuna kiti kimoja kinawakilisha government, hakiwakilishi watawala. Kwa hiyo hawa watawala wameamua kufanya kazi, ndio maana kuna kiti kimoja. Lakini hapa anasema kitu kingine kwamba kwenye kile kiti kulikuwa kunatoka sauti, voices. Wametumia neno voices. Sasa jiulize, kama kuna mtu mmoja, hizi voices, sauti za maongezi ni za nani? Kulikuwa kuna sauti watu wanajibizana. Yohana alipokwenda kwenye ile sherehe akakuta pale panatoka voices, sauti, kuna watu wanaongea, lakini sauti zao zinakuwa kama peal of thunder, yani hey, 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 ho, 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 yule pale, yule pale, yule. Kwa hiyo anasikia sauti za watu wanaongea, na obviously hawa ni wafalme watatu, wanapanga mikakati, wanaratibu dunia. Kwa hiyo lakini wako kwenye Kiti kimoja, mtu akiona pale anaona kiti kimoja kama symbol ya one government, kwa sababu huwezi kumuona Yahweh Elohim kakaa pale na huwezi kumuona Bwana Yesu kakaa pale. Yaani wewe utaona umbo fulani ambalo linawakilisha one government, lakini Roho Mtakatifu yuko kila mahali. Saizi anafanya kazi, Baba anafanya kazi dunia nzima, Mfalme Yesu anafanya kazi dunia nzima katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hata ukienda pale huwezi ukakuta kwamba eti mmoja kaka, unakuta kuna symbol, kiti cha kifalme wameweka pale, kuna kitu kinafanana kama madini ya Jasper na Sardius, lakini wenyewe kwenye ulimwengu usionekana wapo dunia nzima, kwa sababu wale sio kama wanadamu ambao wanaweka makalio eti kwamba unamuona mmoja kakaa kwenye kiti. Sasa Roho Mtakatifu alivyo yupo kila mahali, anaweza ana makalio kama sisi, ndio useme eti kwamba kukiwa na kiti kimoja maana yake yuko mmoja. Wewe unafikiri mzee wa mbinguni anakaa makalio kama sisi kwamba kuna watatu wamekaa hivi? Haipo hivyo. Hebu watu wa dini msipotoshe watu, achieni sisi raia wa ufalme tunaojua elimu ya nchi yetu na wanasheria wa ufalme, ili tuwafafanulie political science ya serikali ya mbinguni, ili msipotoshe watu. Ndio maana neno thronos, kiti cha kifalme, thronos ni uwakilishi wa serikali. Lakini pia kwenye kiti kimoja cha mfalme wa mbinguni, lakini kuna hizo sauti ninayokuambia watu wanapanga mikakati. Sasa concept ya pili ni kwamba kiti cha kifalme cha, ukisoma katika Ufunuo 3:21, naomba nisikize kwa makini, nasema hivi: ye ashindaye nitampa haki ya kuketi pamoja nami. Sikiliza hapa. Ye ashindaye nitampa haki ya kuketi pamoja nami kwenye kiti changu cha kifalme. Unaona Bwana Yesu anasema nitampa, anasema anayeshinda nitampa kuketi pamoja nami. Sasa je, kuketi pamoja nami kwenye kiti cha kifalme, utakaa na Bwana Yesu, mtaweka makalio hivi? Haipo hivyo. Ni center of the same government. Manake mtakuwa na administrative system ya pamoja na mfalme Yesu. Anasema hivi, nitampa kuketi nami kwenye kiti changu cha kifalme. Anasema hivi, kama vile mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na babangu kwenye kiti chake cha kifalme. Unaona Bwana Yesu anasema ameketi pamoja na baba yake kwenye kiti cha kifalme. Swali ni kwamba wameweka makalio pamoja? Ndio maana watu wa dini msipotoshe watu. Ukiona kuna kitu kimoja haimaanishi yuko mmoja. Kiti kimoja ni administrative power na ni center of government. Lakini watawala wanaweza kuwa wawili watatu, ndio hivyo. Lazima mjifunze kwenye serikali kunaweza kuwa na alliance government. Watu wakaamua serikali ngapi. Ukiona kuna serikali tatu ujue kabisa wameamua, manake hizo nchi haziko pamoja, manake wanaamua kila mmoja ana governs nchi kwa system yake. Lakini ukiona kitu kimoja manake hiyo ni government moja. Hiyo ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo unaweza kuona hapa Bwana Yesu anasema yote atakayeshinda na mimi nitampa kuketi katika kiti changu cha kifalme kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na baba yangu kwenye kiti chake cha kifalme. Sasa jiulize ni kwamba ukikaa kwenye kile kiti utaona wangapi? Utamuona Bwana Yesu ameketi, utamuona na baba ameketi. Na yeye anasema hivi, yote anayeshinda, hata mimi nikishinda, anasema nitaketi kwenye hicho kiti cha baba yake na yeye baba. Sasa utatuona sisi raia wa ufalme wote tunaketi pamoja na baba yetu pale pale kwenye kile kiti, na mfalme Yesu anaketi kwenye hicho kiti na Bwana, utatuona sisi? Hapana. Hii anazungumzia habari ya government, ni system, ni mfumo wa kugovern state. Hilo ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo naomba wale wanaopotosha watu kwenye mitandao, nikakuta kuna watu fulani wanaanza kuwanukuu kusema kabisa eti kwamba Mungu mmoja kwa sababu kuna kiti kimoja. Brother, umepotea, yani umevamiwa na mashetani kuliko vile unavyofikiria. Yani shetani amekuweza kwa namna ambayo, kwa sababu ametumia ujinga ulionao kuwapotosha watu. Nataka nikwambie, lazima mjifunze habari za namna system za serikali zinavyofanya kazi. Sasa hapa katika Ufunuo 3:21 anasema Bwana Yesu ameketi na babake kwenye kiti kimoja. Je, ukienda kule utamkuta Bwana Yesu na baba wameketi pamoja kwenye kiti kimoja hivi, wameweka makalio hivi? Anasema hivi, na sisi tukishinda tutaketi sasa utatukuta sisi raia wa ufalme wote, Baba pamoja na Roho Mtakatifu pamoja na mfalme wa mbinguni Baba, tumeketi kiti pamoja. Haipo hivyo. Naomba tusipotoshe watu. Jifunzeni kwetu sisi. Watu wa dini watakuona, watatuambia sisi tunapotosha, lakini nataka nikwambie watu wa dini huwa wanakuwa wanaona aibu kusema kwamba wao hawajui vitu. Kwa sababu mtu yote yule ambaye akibomoa kile alichokijenga anaonekana kuwa mkosaji. Ndio maana watajifanya kukomaa, lakini hii serikali itaendelea kwa push mpaka baadaye uongo wote utajulikana. Tutajua miaka inayokuja, tutajua muongo nani na mkweli ni nani. Angalia hapa katika hii Ufunuo 7:17 anasema hivi, kwa maana mwana kondoo aliyeko katikati ya kile kiti cha kifalme atakuwa mchungaji wao, naye atawaongoza kwenda kwenye chemchem za maji yaliyo. Unaweza kuona Ufunuo 7:17 inasema mwana kondoo kaketi katikati ya kiti cha enzi, kiti cha kifalme cha mbinguni, kakaa peke yake.
Sasa swali ni kwamba Baba hayupo, hajakaa hapa, Mfalme Roho Mtakatifu yuko wapi? Unapoona kuna kiti kimoja haimaanishi kwamba kuna mtawala mmoja. Wao wanafanya ni kama center of government, governmental power. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana kuelewa. Hapa Ufunuo 7:17 inasema Bwana Yesu ndio kakaa kwenye kiti kile katikati yeye peke yake. Lakini ukija Waebrania 8:1 inasema basi jambo tunalotaka kulisema ni hili, tunaye kuhani mkuu ambaye ameketi mkono wa kuume wa kiti kikuu cha kifalme cha mbinguni. Unaona hapa sasa aliandika Waebrania anasema Bwana Yesu kaketi mkono wa kuume. Mkono wa kuume kuna kiti. Unaona? Kwa hiyo mkono wa kuume ni wapi? Lakini ni lugha ya picha, ni lugha wenzetu wa Waebrania wana lugha ya picha kuonyesha kwamba naye pia ni center of governmental power Mfalme Yesu. Maana ana decide hawa wenye nguvu watatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wana decide. Wewe unaweza kuwa unamfahamu Baba, unamfahamu Mfalme Yesu, lakini Roho Mtakatifu mfahamu kwa sababu huyu amekuja kwa siri na huyu wanayomjua ni wale watoto wa mbinguni peke yao. Wewe uliye si raia ufalme huwezi kujua habari za huyu. Huyu ni mfalme, yuko kila mahali, na ndio maana yuko ndani ya kila raia wa ufalme. Waebrania 12:2 inasema naye ameketi mkono wa kulia wa Elohim. Sasa unaweza kuona Bwana Yesu ameketi mkono wa kulia wapi? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba usije ukatengeneza mfumo wako wa kimwili wa kukaa kwenye kiti unaotosha makalio kwenye kiti ukafikira baba naye anatosha makalio kwenye kiti. Wale wako kila mahali. Sasa niambie kwa mfano mfalme wa mbinguni yuko kila mahali. Ye Baba, Mwana na Bwana Yesu ye yuko kila mahali. Bwana Yesu yuko kila mahali, anajua yote. Sasa anaweza kuweka makalio vipi kwenye kiti chake? Ila hile ni kiti kimoja, lakini wafalme watatu, kiti kinawakilisha government, one government, ihad. Ndio maana hao watatu ni mmoja. Kwa sababu gani mmoja? Manake kinacho system ya kiutawala ni moja. Manake utakachokisikia kwa Baba ndicho utakachokisikia kwa Mfalme Roho Mtakatifu. Utakachokisikia kwa Mfalme Roho Mtakatifu ndio utakachokisikia kwa Mfalme Yesu. Manake hawa ni mmoja kwa maana ya the same one government, lakini wenyewe ni nafsi tatu. Manake wako watatu hawa. Nafsi ni kitu kinachotegemea bro. Lazima uelewe iko kitu. Kwa hiyo ni rahisi tutumie logic au ufahamu ule wa ubwabwa na maharage tunaokula. Lakini pia kuna watu wanachanganya, wanasema kuna kiti cha mwanakondoo na kiti cha Elohim. Sasa Ufunuo 22:1 anasema hivi, kisha yule malaika akanionyesha mto wa maji wa maisha mangavu kama kioo yakitiririka kutoka kwenye kile kiti cha kifalme cha Elohim na cha mwanakondoo. Ukija Ufunuo 22:3 hivyo hivyo. Sasa watu wanafikiri hiki kiti cha mwanakondoo na kiti cha Elohim kipo mbinguni. Hapana. Hapa Ufunuo 22:1 walikuwa wanazungumzia habari, anasema nikaona mbingu mpya na dunia mpya. Alafu ndani ya hiyo dunia kukawa na Yerusalemu mpya inashuka. Kwa inashuka ndani ya huo mji sasa ndio kuna hivyo viti viwili. Sio kule mbinguni, ndani ya huo mji. Ni dunia mpya itakapokuja ndani yake kutakuwa na Yerusalemu. Mji wa Jerusalem kama ulivyo hapa, Yerusalem. Kwa hiyo ule mji ndani yake utakuwa ndio watoto wa Yahweh Elohim wakipewa ile dunia mpya watakaa kwenye ile dunia mpya milele baada ya kuharibiwa dunia hii, na Baba atakuwa kwenye mbingu mpya. Sasa kwenye ile Yerusalemu, huo mji kutakuwa na viti viwili. Kwa nini kuwe na viti viwili na kule mbinguni kuwe na kiti kimoja? Kuna kiti kile kimoja mbinguni kinachukuliwa simbo yake kinawekwa duniani kama center of government ya Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sasa Mfalme Yesu kwa sababu miongoni mwa wale watatu yeye ana mwili, ana hypostatic union, alipopaa pana ule mwili. Maana yeye ndio mtu ambaye ndio anaitwa Emmanuel, maana yeye tutakuwa pamoja na sisi, atakuwa tunaongea naye kwa physically. Sasa atakuwa naye ana kiti chake maalum ambacho sisi tutakuwa tunakwenda tutapochanganyika kwenye dunia huku, tunakuwa tunaenda Yerusalemu kule kwenye ule mji kwa ajili ya kwenda kuripoti mambo mbalimbali, kuwajibika kwa yule mfalme. Tunawajibika kwa hiyo Bwana Yesu moja kwa moja atakaa kwenye physical, kwenye mwili atakaa kwenye kile kiti, lakini kwenye ulimwengu wa roho atakuwa kwenye kile kiti cha kifalme wakiwa watatu. Maana yake ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba kwenye mfumo wa kiserikali duniani lazima kuwepo na viti viwili, kiti ambacho sisi tutawajibika katika ulimwengu wa kimwili cha mwanakondoo ambaye mwenye mwili, alafu kuna kiti lazima kiwepo cha kinachowakilisha Bwana Yesu naye anawajibika kwa wale watatu, kinakaa pembeni. Lazima kuwe na viti viwili. Ni protokali kwenye nchi za kifalme, hasa kwenye monarchical government. Ni siasa za ni politics, ni mfumo, ni elimu ya kisiasa hii, ni elimu ya civics.
Kwa hiyo sasa ni lazima kuwepo kwa viti viwili. Kwa hiyo sisi moja kwa moja hatutakiendea kile kiti cha wale wenye nguvu watatu. Tutaendea kwenye hiki kiti cha mwanakondoo ambaye physically yuko kwenye mwili. Na yeye sasa akiwa na jambo naye analipeleka kwa wao wenye nguvu wenzake watatu pembeni hapo. Kwa hiyo ndio ni viti vya alama ya kiserikali. Kwa sababu kuna kiti kikubwa hiki cha Elohim, manake kinawakilisha serikali kuu, na kiti cha mwanakondoo kinawakilisha sisi serikali saidizi, local government yetu ya duniani kama serikali wakilishi, representative government ya mbinguni. Kwa hiyo ndio protocol. Ndio maana hii kiti cha mwanakondoo na kiti cha Elohim manake ni kwamba vitakuwepo kwenye Yerusalemu duniani, sio kule. Kwa hiyo lazima mjifunze namna ya kujua hivi vitu, ni muhimu sana kuelewa. Nimeona watu waelewe. Kwa hiyo ufalme ni nchi, ni serikali, ni nation yenyewe, ni mfumo wa kidunia, tunatawala dunia. Kwa unapomwamini Bwana Yesu, Roho Mtakatifu anakuzaa. Akisha kuzaa manake unakuwa raia wa ufalme. Kazi yako ni kujifunza elimu ya ufalme, elimu sheria za nchi, habari za unavyozidi kuzaa, ule ujazo unajaa ndani mwako, ule utukufu unajaa ndani mwako wa maisha uliokusudiwa. Kwa hiyo unaanza kuitawala dunia, tunaanza kuiwakilisha serikali ya mbinguni na kuanza kuleta matokeo. Hilo ni muhimu sana. Sasa kwa nini watu wa dini na madhehebu wametudanganya sana? Kwa sababu wametudanganya kwa sababu zamani wenzetu wa Ibrania wakati wanafanya maisha haya, hii kujua hii katiba ya nchi, hii Torati au sheria, kitabu cha sheria, wao walitenga wanasheria ndio wa kutafsiri. Walikuwa sasa leo utakuta sisi hakuna wanasheria. Utakuta mtu anaanzisha dini yake afu anatafsiri andiko vyake. Wenzetu walikuwa na wanasheria kabisa, walikuwa na dini za Masadukayo, Mafarisayo, lakini walikuwa wanasheria. Hao wanasheria kazi yao ni kutafsiri law, sheria hii, kuitafsiri hii Biblia, katiba ya ufalme, ile Torah wanatafsiri kwa sababu wao walikuwa expert. Kilichofanya wanasheria kupoteza mwelekeo walipochangamana na watu wa dini, Mafarisayo, Masadukayo, ndio wakapoteza ile ufunguo wa maarifa. Ndio maana ukisoma Mathayo 22:35 unaona mmoja wa wataalamu wa sheria wanamuuliza Bwana Yesu, alikuwa anamuuliza Luka 10:25, mmoja wa wanasheria anamuuliza Bwana Yesu hapo. Ukisoma hapa Luka 11:37 hadi 54 anasema hivi, Bwana Yesu alipomaliza kuzungumza, Farisayo mmoja alimkaribisha nyumbani kwake kwa chakula. Yesu akaingia na kuketi sehemu yake mezani. Yule Farisayo akashangaa kwamba Yesu hakunawa kwanza kabla ya kula. Ndipo Bwana akamwambia, enyi Mafarisayo, mnasafisha kikombe. Anaanza kuwaponda hapo watu wa dini. Bwana Yesu tena anasema enyi wapumbavu, anaita wapumbavu. Anawaponda watu wa dini kwa sababu ya uongo. Mstari wa 42 anasema hivi, lakini ole wenu Mafarisayo, kwa maana mnampa Elohim zaka. Anajaribu kuwaponda unafiki wao. Mstari wa 45 anasema ole wenu Mafarisayo, kwa sababu ninyi mnapenda kuketi viti vya mbele katika masunagogi na kusalimiwa kwa heshima. Watu wa dini wote wanapenda hivi vitu. Anasema hivi, ole wenu kwa sababu ninyi ni kama makaburi yasiyokuwa na alama ambayo watu huyakanyaga pasipo kujua. Watu wanaingia kwenye dini za wajui kama hayo dini na madhehebu ni makaburi. Sasa wanaenda kwa sababu hawajui kama ni makaburi. Ndio alikuwa anawaambia. Kwa hiyo wale Mafarisayo walikuwa ni makaburi ambao manake ni wafu hawa, lakini watu wanayakanyaga makaburi bila wao kujua. Wanaingia kwenye dini na madhehebu bila wao kujua. Ndio anachosema Bwana Yesu hapa. 45 anasema hivi, mtaalamu mmoja wa sheria akamjibu akasema, Mwalimu, unaposema mambo haya unatutukana na sisi pia. Unaweza kuona amewasema Mafarisayo watu wa dini, lakini mwanasheria kadakia anasema unatutukana na sisi. Kwa nini unatutukana na sisi? Kwa sababu sisi ndio tunaotafsiri hizo sheria. Sasa hawa wanasheria walikuwa wameungana na watu wa dini, ndio maana wakapoteza. Ndio Bwana Yesu 44 akaanza kuwaponda nao. Umeona? Akasema ole wenu kwa sababu mnawatwika watu mizigo. Na hapa anasema 52, ole wenu ninyi wataalamu wa sheria kwa sababu mmewaondoa ufunguo wa maarifa. Mmeondoa ufunguo wa maarifa kwa sababu gani? Mtu anayeondoa ufunguo wa maarifa ni yule ambaye akipata yale maarifa hata kama ni ya uongo anashika hayo hayo, hataki kitu kipya. Kwa hiyo anakuwa ameutupa ufahamu, kwa hiyo hana uwezo wa kufungua tena. Na ndio watu wa dini wana sifa hiyo. Mtu wa dini ukimpelekea kitu kipya cha ukweli, hata kama amekishika kwa uongo, huwa hataki kukubali kwa sababu ule ufunguo ameutupa, anaona kama kile ndio chenyewe. Kumbe visivyojulikana ni vingi kuliko vinavyojulikana. The unknown is greater than the known. Anasema Yesu alipoondoka huko, walimu wa sheria wakapanga njama. Unaweza kuona. Kwa hiyo walimu wa sheria ndio wakawa sasa wanatafsiri hii katiba. Wenzetu walikuwa wanatafsiriwa na wanasheria. Leo utakuta mtu anaanzisha dini tu. Warumi wakaanzisha dini ikasambaa dunia nzima, lakini hawa sio wanasheria. Wakaja madhehebu ya Kiprotestanti, wakaja madhehebu ya Kipentekoste. Watu wanaanzisha tu dini yani kwa mihemko, lakini sio wanasheria, hawajui law of ya kingdom, wanaanzisha. Lakini ndio sasa tumeingia wanasheria leo. Na ndio maana Bwana Yesu akisema kitu Mathayo 13:52 akawaambia, basi kila mwalimu wa sheria Aliyefundishwa elimu ya ufalme wa mbinguni ni kama mmiliki wa nyumba anayetoa kutoka kwake ghala yake mali mpya na mali ya zamani. Bwana Yesu anasema mtu yote ambaye amekuwa trained kwenye mentality ya ufalme, kwa sababu huyu anajua jinsi serikali ya ufalme inavyofanya kazi, mtu huyu anakuwa ni mtu hatari, anakuwa anatisha wakati wote, atakuwa anatoa vitu vipya. Na ndio maana watu wa dini wanatushangaa, hivi vitu vipya tunavitoa wapi? Kwa sababu sisi tumekuwa trained, ni wanasheria, tumekuwa trained kwenye elimu ya ufalme. Sasa nyinyi watu wa dini na madhehebu mna kila siku vile vile mambo yenu yale yale ya kupotosha watu. Kwa hiyo mmeutupa funguo ya maarifa. Unaweza kuona ndio maana kipindi kile kuna watu wanasheria wengi walikuwa wamemwamini Bwana Yesu na wakawafanya vizuri. Mmoja wapo alikuwa anaitwa Zena ambaye anapatikana katika ile Tito 3:13. Kwa hiyo ni nzuri sana kulielewa hili kwamba ufalme ni nchi, ni serikali. Na wale wote ambao wamepotosha kwamba eti kuna kiti kimoja, hebu naomba fuatilieni hii clip, hii video, naomba watu muisambaze kwa hao watu, ikiwezekana mkate hizi clip, mwafundishe ili wajue kwamba watu wamekurupuka, hawajui hata civics, hawajui political science. Anasema tu mbinguni kuna kiti kimoja, kwa hiyo Mungu ni mmoja. Kwanza Mungu sio jina lake, kwa sababu neno Elohim halimaanishi mmoja. Elohim ni mwenye nguvu watawala. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa kwamba mbingu inaongozwa kwa serikali moja, one government, ndio maana kuna kiti kimoja. Lakini ndani ya ile kiti pale sisi wenyewe wanadamu, watoto wa Elohim, tumekaa kwenye kile kiti cha baba yetu. Lakini pia Yahweh Elohim Baba yuko pale, Mwana yuko, Roho Mtakatifu, kwa sababu sisi ni watawala. Yaani mtoto wa mfalme anaweza kwenda kwenye kiti cha babake wakati wote pale. Kwa hilo ni muhimu sana kuelewa. Naomba sana watu wa dini tuelewe. Ndio maana maneno mengi kama neno eklesia, kuhani, Kristo, fungu la kumi, malimbuko, wokovu, ukombozi, ukamilifu, utakaso, utakatifu, utukufu, kuabudu, maombi, petition, fasting, kufunga. Haya yote sio mambo ya kidini. Hizi ni concept katika nchi za kifalme. Episode inakuja nitafafanua hizi concept uone asili yake ni nchi za kifalme. Watu wa dini watakupotosha, watakudanganya. Haya maneno ni maneno katika nchi za kifalme, na nitakufafanulia asili yake na namna yanavyotumika kwa usahihi zaidi ili uweze kuweza kwenda sawa. Naomba sana raia wa ufalme popote mlipo, naomba mnisikilize kwa makini kwamba na wale wote ambao wanasema wanajiunga, maana nimetumiwa na watu wengi sana. Sisi hatuanzishi dini wala hatujaanzisha dini. Ufalme ni nchi, manake ni kwamba wewe ukiamini injili ya ufalme, manake ni swala la kumwamini mfalme Yesu kwamba alikufa msalabani na kurejesha ufalme kwa ajili ya watoto wa Yahweh Elohim wote. Alafu Roho Mtakatifu atakuzaa, alafu utaanza kujifunza elimu ya ufalme mwendezo mpaka yani maisha yako yote utajifunza elimu nchi ili utawale dunia. Kwa hiyo sio swala la kukusanyika. Kukusanyika ni swala la msingi wa kukusanyika ni kujifunza, sio kukusanyika kwenye vikundi. Kwa hiyo hata hapa yenyewe kuna ili ni kusanyiko. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa. Muda wetu umebaki dakika moja. Sasa naomba nimalizie kwa kusema kwamba ili uweze kuweza kupata mafundisho haya na kuweza kushiriki ile darasa maalum kule Moshi, unaweza au ukapata vitabu. Kuna vitabu, package ya vitabu 7 vitakusaidia sana kuelewa mfumo wa kiserikali wa ufalme unavyofanya kazi ili usiendelee kudanganya watu wa dini. Unaweza ukanipigia simu kwa namba 0762 60 94 68. Moja kwa moja nitapokea mimi balozi wa ufalme Dr. Gunewe ili kuweza kukuendelea kukusaidia kukufafanulia. Hii ni serikali. Naomba tafadhali piga namba 0762 60 94 68 na moja kwa moja nitapokea kwa ajili ya kukupa maelekezo yote. Na hata kuna wengine wameniambia habari sasa, dokta, tunataka tutoe sadaka. Sisi hatuweki namba za sadaka, hapana, kwa sababu ufalme unajitosheleza. Sadaka ni uwekezaji wako wewe, ni hiari. Ukitaka kutoa unaweza ukanipigia nikuelekeze namna kutoa ili uweze kuwezesha kazi ya ufalme huko ninakofanya kwenye magrupu pamoja kwingine popote. Naomba serikali ya mbinguni ikupe maisha. Asante. Naitwa Dr. Gunewe.